Mungu awabariki. Naendelea na somo tena katika leo, siku ya leo, somo ambalo nimelianza tangu tarehe 7 mwezi wa 6, linaitwa namna ya kubadili mawazo ya moyoni mwako kuwa maono yenye matokeo. Nimekuwa na hatua ambazo nimekuwa nikizipitia namna ya kubadili mawazo hayo kuwa maono. Kifupi nazungumzia kuhusu maono. Hatua za maono nimekuwa nikizifundisha, ziko 6, na leo tunaingia hatua ya 4. Na wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ninaamini tu kwamba tutakwenda pamoja pia. Nitasema kwa haraka haraka kile ambacho tumejifunza na baadaye tutakwenda kuungana pamoja. Tunapitia kitabu cha Nehemia. Kuna mambo ambayo Nehemia aliyafanya anatufundisha hizi ambazo tumekuwa tukijifunza. Hatua ya kwanza ni visibility. Hatua ya kwanza ni visibility ambayo ni muonekano. Naomba watu wa media tafadhali, visibility ni hatua ya kwanza. Lile neno vision ambayo ndio tunalitumia kwa habari ya kufundishana hizi hatua. Hatua ya kwanza ni kuonekana. Lazima ushawishike moyoni mwako. Jambo lolote ambalo ni maono kwako lazima lianzie moyoni. Ama umechukizwa na hali mbaya inayojitokeza kama ilivyokuwa kwa Nehemia, ama kuna kitu ambacho Mungu amekupa tweet, Mungu amekupa wazo la biashara. Ulishawahi kusikia kuwa na wazo la biashara? Hiyo ndio naisema ni hatua ya kwanza. Lile wazo ambalo liko moyoni ni hatua ya kwanza, ni hali inayoonekana, ni hali inayoonekana moyoni. Hii visibility is so clear, it's very visible in your heart. Katika moyo wako kinakuwa ni kitu ambacho kiko halisi. Unaona? Na hata unaweza ukaja kujiona kabisa umetengeneza nyumba kama mimi ambavyo nafanyaga, na ndio maana nawatumia mapicha picha mengi sana. Tayari ninaona moyoni, naliona hilo jengo la watu 3,000. Mimi kwangu tayari ninaona. Inawezekana wewe usione kama mimi, lakini mimi ndio maana hata naweza nikaiambia kompyuta ikanitengenezea, kwa sababu ndicho ninachoona moyoni. Naanza kukivisualize, lakini naanza kufikiria kitakuwaje, na ikomandi kwamba Bwana, hebu nisaidie kutengeneza kitu hiki ninachokiona. Lakini ni moyoni, ninakuwa ni matamanio ya moyoni. Ni hatua ya kwanza. Tulimwona Nehemia baada ya kusikia habari mbaya za ukuta wa Yerusalemu kwamba umebomolewa, haujajengwa bado, yeye akajisikia uchungu, akaingia kwenye maombi na Mungu akampa maono ya yeye kwenda kujenga. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni taarifa. Hatua ya pili ni taarifa. Maono yoyote lazima upate taarifa za kutosha. Huwezi ukaanza kupika wakati hujawahi kujua kwamba unatakiwa uweke nini na nini. Mwisho wake utatutengenezea nyama huku na mchuzi huku. Hizo nyama huwa nakosaga hata kiu ya kula yani. Yaani mtu anakupikia nyama, unakuta ukifanya hivi maji yenyewe meupe, alafu unazitafuta na nyama huko. Bwana, lazima iziwe rojo rojo fulani hivi au ziwe rosti rosti fulani hivi, mchuzi mzito mzito. Jamani, mimi najuaga kupika. Mimi nikikupikia unaweza ukajiuma ulimi. Manake nalipika hilo rojo rojo. Na mjua hamuamini. Siku moja uje nyumbani kwangu mimi nikupikie. Muulize Yusta navyoweza kupika mimi. Yaani sasa, lakini ni taarifa mimi nilifundishwa, unajua kwa sababu naweza kupika nini? Nilifundishwa tangu nikiwa darasa la 4 na mamangu mzazi. Kwa sababu tulikuwa watoto wa kiume wengi. Na watoto wa kiume sisi wa mwisho mwisho. Sasa nikaambiwa mimi ndio nianze kuwa napika kwa ajili ya wanaobaki nyumbani akisafiri mama. Akanifundisha, akanipa taarifa. Ukichukua katakata nyanya, vitunguu, alafu anza kuungaunga vitunguu vingine. Sasa wewe mwenzangu wewe hujui. Piga pika vitunguu kidogo, alafu vikiiva iva weka nyanya nini, weka tulikuwa tunaweka na binzari. Nyewe mnajua binzari? Tunaweka binzari, tunaweka weka na vitu vionjonjo vingine. Siku hizi najua mnasaidiwa kwa sababu mna manini mnaweka sijui. Mnapewaga siku hizi nini zile? Kuna unga unga wa kupikia mnaita nini? Masala sijui mavitu gani. Siku hizi mnasaidiwa hata kupika. Hata nyinyi ambao hamjui basi tupata hata taarifa, kuna masala, kuna sijui chicken nini, sijui kuna miti beef nini, sijui si mna kuna Royco mchuzi mix. Ndio hivyo hivyo. Yaani nyinyi mnasaidiwa. Sisi ulikuwa unautengeneza wenyewe origin, unatumia nyanya, vitunguu, lakini mtu unaona rojo rojo linapatikana. Mimi hiyo ndio naijua hiyo kuipika. Kila mpaka unasema he, huyu alipika mtoto wa kiume au Ndio hivyo. Mpaka mama mmoja akanibuka akasema wewe itabidi uoe binti yangu. Kuna mama mmoja jirani yetu, kwa sababu alikuja kala ugali, nimeupika umeiva. Sio unapika ugali mtihani ugali. Unashangaa kila ukifanya hivi unga. Unakosa hata hamu ya kula. Unapika vyote vinaunganika na kuwa laini. Sasa wewe mavumbi vumbi mle ndani yanatoka wapi? Shada huna taarifa za kutosha. Kwa hiyo maono yoyote lazima upate taarifa ya kutosha. Na wengine maono wewe yanawashinda kwa sababu hawana taarifa. Lakini nilikufundisha pia taarifa, lazima ujifunze kutoa taarifa. Ukiulizwa nini unachokiona, Nehemia alipoulizwa na Artashasta akasema mimi nataka niende, nataka pia nichukue, na ameshapata taarifa za kutosha, manake magogo yanatakiwa. Akatoa maelezo, naomba pia ulinzi unatakiwa. Yani maono yote katika kukamilisha maono alipata, alishare taarifa sahihi. Sasa mwingine hata nikikuuliza, kwa hiyo biashara unaotaka kufanya, unajua mimi mchungaji sijuagi kujieleza, pole. Kwa sababu unashinda kujieleza mengine hata unakwamisha hata neema. Kwani Artashasta alimpa nani? Si baada ya kujieleza. Nehemia baada ya kutoa maelezo sahihi akamwambia hilo nimekupa, kingine na hilo nimekupa, kingine na hilo nimekupa. Ndio maana akasema mkono mwema wa Mungu ulikuwa pamoja nami. The gracious hand of the Lord was with me. Kwa hiyo nataka nikwambie taarifa ni za muhimu sana. Jambo la tatu ambalo nilifundisha nafikiri wiki mbili zilizopita ni strategies, mikakati. Ukishapata taarifa, anza kuzipangia mikakati. Mataarifa yanakuwa mengi. Haitoshi tu kusikia kwamba nyama lazima uwe umeshaiunga, uwe na nyama iliyochemshwa, uwe na vitunguu na nani. Sasa kuanza kuvimixi, hiyo ndio strategy. Utaanza na nini, utaishia na nini? Hiyo ndio maana siku hizi mnaanzaga tu mnatumbukiza afu mnaleta yale marojorojo tayari mchuzi unapatikana. Sasa sisi ilikuwa unaenda step, ukikosea tu ndio inakuta hey. Watu walikuwa wanachemka nyama kipindi hicho. Hey. Na ilikuwa kuoa sasa, kama ukioa bwana mwanamke ajui kupika ndio lo wako. Jamani, sijasema nyie mnaoa sasa hivi. Mwe mnauliza. Ni vizuri kama unapenda kula wewe unauliza, unajua kupika? Inaweza kuwa ni quality. Yusta bwana anajua kupika. Yusta anapika. Eti karibu. Hapo Yusta anapika. Yeah. Ile mama si alidondoshwa kutoka wapi? Hey, akipika. Anakuja kesho jamani, anakuja leo alafu kesho atafika. Naota tu. Ni strategies, mikakati. Lazima upate mikakati, namna taarifa zile kuziorganize. Nitaanzia na nini, nitaishia na nini. Na kama ni maono makubwa, mkakati mojawapo nianze na kidogo kidogo, kama maono ya THM. Sasa hivi tunajenga tu, tunajengwa hapa. Lakini mnafahamu tunatakiwa shule, tunatakiwa hospitali, tunatakiwa sijui tunatakiwa gospel track, tunatakiwa shule ya nursery, tunatakiwa shule ya msingi, tunatakiwa VETA, tunatakiwa jamani yote hayo. Lakini tumeanza kidogo. Kwa hiyo na wewe maono mengine yatafanikiwa ukianza step by step. Nayo inaweza kuwa ni strategy ili utakapoanza hayo maono kuyatekeleza. Kwa hiyo hayo ni taarifa, ni unaziorganize, unapata strategy. Sasa leo ni implementation. Leo ni implementation ambayo tunasema ni utekelezaji. Utekelezaji. Jamani, maono leo tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Implementation. Tumeshamaliza kwamba tuna mikakati yetu, sasa unaanza kuitekeleza mikakati uliojiwekea. Hiki ni kipindi ambacho unatekeleza, unatenda, unafanya ulichokiona, ulichokiamua, ulichofunuliwa kulingana na mikakati uliyoweka. Uliona, ukapata taarifa, ukaweka mikakati. Sasa unaanza kuitekeleza hiyo mikakati. Nitaanza na kanisa, baadaye nitaendelea na shule. Hiyo ni mikakati.
Nitaanza kidogo, biashara kubwa. Sasa nitaanza na mtaji wa 500,000. Lakini mawazo hasa nataka kuwa bilionea. Shida nini? Mimi sina shida, wewe anzia tu pale pale. Pale ulipoanza. Sasa hiki ni kipindi ambacho moja ya tatizo kubwa kwenye maono ni kuacha maono, kuabandon. Moja ya sumu, mtu uliomba, umeteseka, umepata taarifa, umeweka mikakati. Nimekwambia mikakati pia unaandika. Yaani kuanzia unapata maono andika hiyo wazo, unapata taarifa andika mikakati. Nimekwambia yaandike haya maono kwa sababu hayatatimia, ili baadaye mtu akisoma asome na ayaelewe, asome kama maji yatiririke, aliambiwa Habakuki. Sasa shida ni hivi, inafika wakati wa kwanza, yaani unatamani kuahirisha. Unajua moja ya kitu hofu, unasema je, maono yakishindwa nitafanyaje? Sasa hapa nikwambie, ndio panahitaji imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita sipendezwi naye. Imani bila matendo imekufa. Wewe unaamini, anza kutenda unachokiamini. Hapa ndipo unakuta neno tunaita uthubutu, daring. Thubutu. Wengine ni waoga kuthubutu. Kama ni mmoja watu wangetishika baada ya kupewa maono na Mungu, ni mimi. Mmeona niliandika huo mkakati, nimewasomea wiki iliyopita, nashukuru Mungu. Na Mungu alifanya tu timing makusudi ili uone, alafu haya sasa. Hayo wewe maono yako ukilinganisha na yale niliyokuambia wiki iliyopita ya THM. Nani ana afadhali? Sema mkweli. Si afadhali wewe? Wewe tu kwanza biashara ya kuuza kiti moto. Yaani unatetemeka, je nikipata hasara? Hey, ukoje? Yaani maono yenyewe ya 200,000. Halafu eti unaogopa hasara. Si ujichoma katika chumwi, 200,000 imepotea. Unasema haleluya. Nimewaambia asubuhi, mimi wakati nafungua studio nilikopa milioni 21 mwaka 2005, fikiria. Sio benki, kwa mtu ambaye mtu kwa imani alikuwa ananiamini sana kwamba ni maokoto ninayo, kwamba nitaweza, yani nina uwezo wa kumrudishia. Sasa lakini nilikuwa sijawahi kushika milioni 21. Alafu jamaa studio yenyewe iko Zanzibar. Huyo mhindi wa watu ameniambia uingize benki alafu tukupe mzigo. Nimetanguliza watu wako kule Zanzibar. Wamekaa wako standby, watu wanasubiri mzigo. Wako pale wasema yani tunaruhusiwa kufunga baada ya kulipa. Sasa milioni 21 nikaipewa bwana. Kuipeleka, nakumbuka ilikuwa ni NBC. Nikaenda na kifurushi kangu bwana, nikafika pale benki. Kila nikichukua pay slip nasema, hey, Leonard, milioni ngapi? Hebu tamka tena. 21. Sasa, hivi are you crazy? Yaani natetemeka. Jamani ungeniona nasikia jasho jembamba linanitoka. Maswali, lakini swali zito sana nilikuwa najiuliza. Huyu Mhindi na Wahindi labda, jamani siwasemi vibaya vya Wahindi, lakini si unajua wapo na Wahindi ambao janja janja nyingi. Wengine ile chupli chupli inakuwa hapa ya kutosha. Sasa nikasema hivi huyu Mhindi nikimpa huyu halafu akasema sijaiona, nitamwambiaje Yusta? Yusta hapo amenibariki, lakini amesema nenda tu baba, nenda. Changamka baba, si maono. Nikaweka bwana. Chupwe. Nikaziachia. Wakazihesabu pale counter, shwe.
Nikahema. Nikaenda, bwana nimeweka tayari. Ah, okay, asante. Basi nitatuma secretary wangu au atapiga simu kama imeingia. Ikapita nusu saa. Bwana tayari ameangalia. Ah, bado alikuwa na kazi nyingi. Nasema Mungu wangu sasa tayari ndio ile chupli chupli. Baada ya saa moja bado bwana, yani bado. Kupiga simu tu ndugu yangu, sikupiga simu tu. Yaani unaanza kumuelekeza. Baba watu wana mambo mengi, wewe mfanya biashara yule jamaa anakwendaga Dubai si nini ama vyombo yale ananunua. Sasa wewe vyombo vyako kama milioni 21 wakati analeta, wakati wewe mwenzio analeta mamilioni 100, 200, 500, bilioni. Wewe ka milioni 21 yani kihelele. Baada ya masaa mawili akanambia iko napiga tayari. Ehe. Amesema iko nasema iko naingia. Nini? Iko naingia, iko haina. Okay, iko naingia. Nikasema afadhali. Imeingia, hey. Hey, nikasema afadhali. Sasa waruhusu wale jamaa zangu, si wapo pale umewaona? Ndio. Iko sasa naruhusu, iko nafunga mzigo. Jamaa bwana nikawapigia simu, nikamwambia bwana changamkeni, changamkeni asibadilike huyu jamaa. Nendeni pale studio. Si mnajua kuna hiki, kuna hiki. Nilianza na kuvijua hata aina. Hapo maana niliendaga kutembelea ile studio. Kumbuka pale snake cable, kumbuka pale kuna drum, kumbuka pale si kuna nini, kumbuka pale nikaanza kueleza, nikaanza kuna mixer ile ya imeandikwa hivi, yani wasikupe nyingine. Yani kihelehele jamani. Naelewa ikifika wakati wa kuimplement huwa ni ndio maana wataalamu wa business wanasema ni risk taking. You must be a risk taker. Si mmeshasikia hizo habari? Kuwa risk taker. Sasa wengine hawataki kuchukua riski. Kama hutaki kujihatarisha, we kaa hivyo hivyo mpaka Yesu atarudi. Sawa mpendwa? Mbinguni utaenda. Mbinguni utaenda. Ila utafika ukiwa umechoka. Manake kibano cha maokoto utakuwa umesha kibano cha kutosha. Sasa tukwambieje? Si hutaki. Yaani una maono alafu unashindwa kuimplement. Yaani sasa umekuja kunishawishi, mchungaji, nina maono bwana, mimi kwa kweli mimi mchungaji naona nikiwa hivi. Najiona nikiwa billionaire. Okay, unataka kufanya nini? Mimi uzuri natiaga moyo. Jamani mimi sio mkatishaji tamaa. Kwa sababu naelewa maono. Ila naweza nikakupa maelezo kidogo ya kusaidia. Ila nazungumza kuthubutu. Sasa hapo ndio imani inatakiwa. Ambao watu wa business wanasema risk taking. Walokole watu wa Mungu tunasema imani. Kwamba Bwana liwalo na liwe, ninaanza. Liwalo na liwe, ninaanza. Hebu twende Nehemia 2 mstari wa 17 na 18. Mtaelewa ninachokizungumza. Si mnafahamu Nehemia tumeenda naye vizuri. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu? Si mmeshaona tayari? Mmeshaona kwamba tuko kwenye hali mbaya. Mmeona hii hali dhaifu ambayo jinsi ambavyo Yerusalemu ilivyo na ukiwa, malango yake yameteketezwa. Mmeishaiona hiyo? Ndio, yameteketezwa na kwa moto. Haya na tujenge tena. Oh, that guy was bold. Wafikiria ndio ametoka, yani hapa ndio ametoka kutembelea, amefikiria mikakati tayari, amefikiria tutajengaje. Anakuja anaanza kuwapa taarifa kwa mara ya kwanza. Akasema, mmeona hali tulionayo? Si mmeiona wapenda? Kwani kuna mtu haoni? Haoni uhitaji wa kujenga? Kwa kweli tunahitaji. Wako makini kusikiliza. Nafikiri wengine walikuwa wanatamani waseme nimeajiri watu wa kutujengea. Nimetoka kule kwa Artashasta. Mmeona group niliyokuja nayo? Pale kuna mainjinia, kuna wajenzi, kuanzia kesho wanaanza kujenga. Watu wasema, akawaambia haya, tujenge ukuta ili tusiwe shutumu tena. Kwa hiyo watu wamewaambia, jamani, si mmeona? Twende tukajenge. Mstari wa 18.
Nikawaeleza habari, nikamwambia hawa wanataja kutu. Unajua wapendwa mpaka watie moyo eh? Kwamba hivi wewe umekuja una kweli Mungu akakutuma. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mema juu yangu. Akaanza kueleza juu ya Mungu wetu mwema wapendwa, unajua Mungu anavyofanya makubwa. Nilikuwa hivi, ilikuwa siku moja hata Shasta, hata Pela akasema, nikaeleza Mungu wetu alivyokuwa mwema pia na maneno mfalme aliyoniambia. Bwana, nilikwenda nikamwambia siku moja bwana, nikajisikia na huzuni sana. Alafu bwana wale watu yule Artashasta bwana akanishtukia bwana, akasema wewe una huzuni. Unajua pale nilikuwa nimeshaomba miezi 4 bwana. Yaani kwa kweli neema ya Mungu bwana ikawepo bwana. Jamaa aliponiambia tu nikamwambia naomba ruhusa nikajenge. Nilimwambia mimi nakuja kujenga, lakini sio mimi peke yangu, by the way, tunajenga wote. Kwani si mko tayari? Mzee endelea. Sasa baadaye nikaomba na mbao bwana, neema ya Mungu ilikuwepo bwana. Unajua pale nyumbani nilipofikia pale kuna mbao za kutosha kujenga mageti yote ya Yerusalemu. Wow! Wow! Hey, nguvu ya ushuhuda. Akaeleza. Alivyomaliza kuambia, Biblia anasema nao akasema haya. Amesema haya na wenyewe akasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi sio tu kusema. Naomba noti hapa, nataka nizungumze na wanaopiga talalila sana. Yaani watu mbimbiri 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 mbimbiri, tutajenga, tutajenga, tuko pamoja. Mtumishi wa Bwana tuko pamoja. Sisemei hiyo. Haya, na tuondoke tukajenge, wakatiana moyo. Cha mwisho basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema. They started building, not talking about building. Tatizo, you talk too much. Mimi mwana, mimi. It's the time for action. When it comes for action, do it. Namshukuru Mungu hapa. Mko tayari kujenga? Ndio. Mko tayari tena? Ndio. Haya tukajenge. Haya tuko pamoja. Lakini mstari wa mwisho, wakaitia mikono yao nguvu. Si mnafanyaga hivi? Na emoji nazitamani hizo emoji, huwa nazipenda sana. Zile emoji, yes. We can. Tunakwenda kufanya. Wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema. Wakaanza kujenga. Haya, wewe nikuulize. Umeshaahirisha mara ngapi maono yako? Mara ya mwisho ulitaka kuanza lini alafu ukaacha? Mwaka jana? Mchungaji, mwezi uliopita tu. Nakuona. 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 Mwezi uliopita tu. Sema, ili wazo weka pembeni. Pole. Wenzio walioamua huwa wanaanza. Acha talalila. Saundi nyingi. Rafiki umefungiwa sabufa. Rafiki una midi line array huku ziko 6 na huku 6. Zinasikika mpaka kule mtaa wa 3. Huu sio wakati wa maneno kwenye kutekeleza. Yaani hapa liwalo na liwe, nikiliwa kichwa bwana, kwani utakufa? Haya maono ya kifeli utakufa. Umeambiwa utakufa. Si umeshindwa tu, ni mtaji umezama. Kwani shida yako nini? Maisha yanaendelea. Si ni mtaji tu umezama. Kwani si mtaji tu umezama, uhai upo. Wewe shida yako nini? Poko unaogopa. Unaogopa kushindwa tu. Wanaogopa kushindwa ndio washindwaji kweli kweli yani. I tell you, the people who fear failing, they are the most failures. Kila kitu kuanza huduma. Hivi nirudi kwenye huduma. Hivi nyie mnafikiri, niwauliza asubuhi, mnafikiri siku naanza THM kabisa hivi, uachane na wapendwa mlikuwa nao mnasali pamoja, ukaanzisha, unajua kabisa watakuja na kina Joshua. Wakati mimi sikujui mwanangu, si ulikuja tu ukashangaa tu na Joshua tunaye. Hayo ni matokeo baadaye ya kuamua. Ila siku ninaamua ya. Hapo nishapiga mfungo wa siku 90. Nilikuwa kama kaka.
Nimenyoka zile picha, ile picha nikiangaliaga, mwanangu, si ulinionaga kale ka picha? Nilikuwa nimenyoka kama mlingoti. Unafahamu mlingoti? Nilikuwa natembea kwa step. Manake unaweza ukapeperushwa na upepo. Acha kabisa. Alafu sasa unakwenda siku ya kwanza sasa nikafanya ili nitiwe moyo, nikaamua mimi nianze kwa kufungua kabisa, nikawakaribisha wapendwa. Wakaja wakanitia moyo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2016, sitasahau. Pakajaa ukumbi ngwe. Na kwaya nikasema dhabihu za sifa, njoni mnitie moyo wanangu. Wakapiga na t-shirt zimeandikwa THM. Watu wakaja wakaniambia, una kwaya nzuri, umeanza na kwaya nzuri, utafikiri nina kwaya kweli yani. Hey, we maono hayo yaache tu hivyo hivyo. Wakapiga praise ikapigwa. Sasa kimbembe wiki ijayo, wakati wote wametawanyika, wameshasema neema ya Bwana iwe pamoja nawe, na wachungaji wameshaweka mikono. Sinileta na mabishop bwana, wakaomba. Nakumbuka baba yake na Grace alikuwepo, huyu hapa kwenye mwili tunazo picha, mzee Thomas. Naweka katika jina la Bwana pepo zote zilizo kinyume na, afadhali ulikemea pepo zote zilizo kinyume na THM. Asante. Wiki ijayo wote hawapo, wote hawapo, wote. Tuanze safari sasa. Naangalia Caleb, tunafanyaje hapa sasa? Angalau Mungu akubariki mwanangu, ulikubali kutembea pamoja na mimi. Sasa Caleb. Ila sasa cha ajabu bwana, mimi sasa ni mimi. Mimi nashukuru Mungu. Jamani ni mimi, sio mimi nitegemea tu watu 12 mpaka leo wengine bado leo hapo. Jamani msiwapige madongo kwamba sisi ndio tuliokuwepo Tugimbe. Yaani kweli walikuwepo Tugimbe. Kuna Caleb na mke wake huyu hapa, kuna Dani diwani alikuwepo. Na mwingine nani hapa? Nafikiri kwa sasa kwa humu ni hao. Kwa waliopo sasa hivi ni hao. Tulikuwa 12, mimi na mke wangu na watoto wangu. Na Joeli yule. Mwanangu Mungu akubariki, umenitia moyo sana. Mpaka leo uko pamoja. Mpaka umepata na mke humu. THM ilikuwa ni lazima nianzishe ili Karo apatikane. Si unaona bwana, yani Karo amepatikana humu. Kumbe tulikuwa tunaleta na wake za watu. Jamani, aisee mambo mazuri jamani. Ama maono mazuri sana. Wewe nenda tu kwa imani. Mungu atatengeneza mambo mengine, atajijua huko huko mbele ya safari. Sasa watu 12, mimi nikajua wiki inayokuja tutakuwepo watu 12. Bwana ongeza makofi basi mpendwa. Yani hivyo kwamba una kiongozi uwatie moyo sana watu, piga makofi. Manake angalau mpiga solo, mpiga bezi yupo. Na waimbaji si walikuwepo wawili watatu. Hey! Bwana sasa kilichotokea na Grace mwimbaji huyo hapa afadhali. Mwimbaji yuko hapo Grace, huyo mpigaji. Bwana hata tukipiga tu keyboard na mic itaenda. Cha ajabu sasa, si tukaabudu watu 33. Nilishangaa nikasema jamani, kumbe kuanza ni raha namna hii. Mungu, ila Mungu fundi. Aliamua kunitia moyo, maana nilikuwa nawaza sasa 12 tuanze. Wakaja watu 33, wengine tulikuja tu kuwatia moyo. Siku waliokoka si watu 4, nafikiri siku ya kwanza kabisa watu 4 kama 6 hivi. Walikuja na wengine tu wameona, niliweka bango hapo nje ya Tugimbe, ibada inaendelea, mhubiri na lipicha langu likubwa Dr. Leonard Maboko. Hata Mwangonela alikuja siku hiyo kwa namna hiyo, mzee Mwangonela, kwa sababu alikuwa ananifahamu toka, huyu jamaa namfahamu. Nitakufundisha baadaye kwenye maono, lazima utangaze tangaze, ni vizuri, sio mbaya. Ni kiroho nacho. Kwa hiyo sasa alivyokuja mzee Mwangonela akasema, nikashangaa, huyu mzee vipi? Niliona bango, nilikuwa natoka hapo Kezi hospitali, nimepita watu 33. Ndio ibada ikaanza THM. Tulivyohamia hapa na hapo, kichekesho kingine. Lakini leo wewe unaonaje ukikaa hapa? Sasa unasema jamani, hawa jamaa wana maono. Eti unajisikiaje? Sasa jamaa ana maono. No, sasa mimi swali ni hili. Kama ningeogopa siku hiyo kuanza, haya yangetokea?
Tuwe wa kweli. Ndio maana mimi namuelewaga nani ni Monroe nafikiri, ambaye anasema makaburi yamejaa watu wenye maono. Yani kuna maono mengi yamekufa, yapo makaburini. Yani kila akiona kaburi anaona kuna watu wameondoka na maono yao. Unajua unatukosesha wenzako. Nitakufundisha hatua inayofuata kwamba maono huwa ni baraka kwa wengine. Yaani unajua unatukosesha wenzako kwa sababu ya maono yako. Kuna namna fulani tutafaidi tu maono yako. Haya, tuendelee. Hii ni hatua ya kuweka mikakati kwenye vitendo. Hapa ndipo maono yanageuka kuwa kazi. Na hapa kinachotakiwa kikubwa ni hiki, vinavyotakiwa hapa: bidii, ujasiri, utayari wa kukabiliana na upinzani, kutokubali kukatishwa tamaa. Ndio sifa za anayeanza. Sikuambii kwamba hakuna vipingamizi, nitakuwa ninakudanganya. Uliza mtu yoyote aliyefanikiwa katika jambo lolote kama hajawahi kupana na hivyo wewe unavyoviogopa vipingamizi, upinzani, hatari, riski, sijui nini, hayo nayo yaogopa. Mwenzio yuko mtaa wa pili amekabiliana nayo, na ndio maana unamuona ametoka. Risk is part of the game. Mimi nikwambia kabisa. Umetoa wapi? Duniani mnayo dhiki nyingi. Jipeni moyo, nimeushinda. Haya, Yesu mwenyewe alisema. Ni moja ya mausia magumu sana. Yesu kabla hajaondoka alisema, Yesu sasa, duniani mnayo dhiki nyingi, jipeni moyo wanangu. Kuna siku atawachukua kwenye masinagogi. Yesu, sasa hii tutahubiri injili, ndio, lakini msijiulize ulize cha kusema. Kwa hiyo sasa alikuwa anawaambia itakuwa bwelele kazi ya Mungu. Niulize mimi. Uchungaji wenyewe ni rahisi. Ni rahisi karibu. Sikutishi, lakini nakuandaa wewe ambaye unaitwa kwenye uchungaji. Sawa mpendwa? Aha. Kwa hiyo inahitaji bidii, inahitaji ujasiri, inahitaji utayari wa kukabiliana na upinzani. Mhubiri 9 mstari wa 10. Mhubiri 9 mstari wa 10. Lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Hapo kipengele cha kwanza ndio nakapenda zaidi. Kwa kuwa hakuna kazi kule unakokwenda, hakuna maarifa kule kuzimu, ukishazikwa kwenye nani, hakuna maarifa, hakuna hekima, hamna kupanga. Kupanga ni sasa hivi, kutekeleza ni sasa hivi, mipango ni hapa duniani. Ukishachomoka umechomoka. Kwa hiyo hebu fanya mipango, lakini lolote utakalolipata lifanye kwa nguvu, yani kwa bidii. Biblia zingine nasema ulifanye kwa bidii. Hebu twende kwenye Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari, atendaye mambo kwa mkono mlegevu hufa maskini. Huwa maskini. Shida ni hii. Uko tayari kufanya bidii? Shida wewe unaanza jambo, wewe mwenyewe mvivu. Yaani wewe, yani la kwako kabisa. Niliwaambia asubuhi, ndio maana mtanishangaa na mtazidi kunishangaa. Mimi siwezi kufanya uzembe hapa. Nilikuwa nawaambia jana nimefanya kikao cha kwanza, na jana ilikuwa ni kikao maalum cha kuzungumza. Si ndio? Nilikuwa nazungumza muda mwingi. Saa 4 mpaka saa 7 nazungumza. Tukaanza saa 8 mpaka saa 11 nazungumza. Tumetoka hapo nikaanza kukuandalia somo la leo mpaka saa 4 usiku nimetoka hapa. Saa 4, saa 10 nimeamka, niko hapa. Saa 11 nimeshafika. Bidii. Sasa wewe cha kwako, maono yako wewe, ya kwako kabisa maono. Kuamka kwenyewe saa 3, kulala saa 12. Mimi naanzaga kwa kweli, mimi usingizi wanao sana. Anayependa Kuna andiko sijaliweka hapa, apendaye usingizi nitafuteni. Apendaye usingizi ana umaskini wa kumtosha. Nitafutieni hilo andiko. Nitafutieni hilo andiko ili niwaonyeshe. Yaani anafanya kwa ulegevu hapa. Hapo tulichokuwa tunazungumzia ni kwa habari ya ulegevu, unafanya kwa mkono mlegevu. Lakini kupenda usingizi, nitafutieni hilo andiko. Ni mithali hizo hizo. Anayependa usingizi atapata umaskini wa kumtosha. Mlishasoma hilo andiko? Hapa anasema anayefanya kwa ulegevu. Mithali ngapi? Hilo hapo. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako utashiba chakula. Ni kweli ndio hilo. Hebu tuendelee. Jamani, kuna umaskini haifai kitu. Umaskini wa kumtosha. Naomba hilo andiko mpaka siendelee mpaka mnipe. Usingizi, apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha. Kuna umaskini wa kumtosha. Ha? Nani amepata? Hilo andiko alipo. Haya, ngoja niwatafutie. Mmepata? Mithali 19. 28:19. Haya, Mithali 28:19. Asante. Mithali 28:19. Mithali 28. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Hebu soma tafsiri zingine, maanake zipo tafsiri. Afuataye mambo ya kipuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Wewe nipe tu tafsiri zingine. SUV. Haya, SU, ni SUV. Inasemaje? Nataka apendaye umaskini, kusinzia. Bali atafutaye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Haya. Hebu nipe tafsiri za Kiingereza. Jamani, kifupi ni kwamba uzembe, usingizi, kulala lala, ulegevu legevu huwa haulipi. Sasa wewe umeshaingia kwenye maono yako, chakarika. Watu wengine yani saa 11 ameshaamka. Wengine wana usingizi wao. Yani tunamshangaa. Wengine sijui usingizi wao ufaidi, sijui vitanda vyao vina kunguni. Utaelewa mbele ya safari kwamba kitanda chake kina kunguni au hakina kunguni. Unaona maneno magumu. Kisa mimi kwa kweli mimi nikilala, jamani, vitu gani? What's your hobby? Kwani wewe interest yako nini? Kulala. Pole. Interest ya kulala. Hebu niambie mimi toka nasoma nilikuwa nasoma naweka na miguu kwenye sinia. Hivi nililalaga lini sasa vya kutosha? Who wastes their time with the dreams will always be poor. Afadhali vyovyote vile. Lakini okay, ninachotaka kusema ni hiki. Ulegevu, usingizi, uzembe kwenye maono ukianza utekelezaji ni moja ya kitu sumu ya maono yoyote, hata kama una. Na hapo mimi sijakwambia nimeomba masaa mangapi. Si nimeamka saa 10. Je, niliomba saa ngapi? Maombi ni ya wachungaji. Wenyewe wana wito. Wewe huna wito. Kwani hiyo biashara unawaza sio wito? Si umeitwa kuwa mfanya biashara? Tuliambiwa juzi Roho Mtakatifu anasaidia hata wafanya biashara. Wewe kwa sababu unafanya biashara sio wito. Haya ni mtazamo. Tuliambiwa hii Pentecost tutafundishwa. Haya, Nehemia, hebu tumwangalie Nehemia kidogo alafu nimalize. Nehemia na watu wake walifanya kazi kwa bidii sana usiku na mchana, na walikuwa na ujasiri mkubwa. Jambo la kwanza, walishinda dhihaka na vitisho. Licha ya dhihaka na vitisho, tulishasoma haya maandiko ya mtu anaitwa Sanbalati, Tobia pamoja na Geshem. Hawa jamaa walikuwa ni magavana wa nchi zinazozunguka.
Sanbalati alikuwa kule Samaria, huyu nchi ya Waamoni huku ambapo ni mashariki alikuwepo huyu anaitwa Tobia, alafu kule kusini alikuwepo anaitwa Geshem kwa Waarabu, alafu huku magharibi kulikuwa na bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo kuna kusini, kuna mtu wa mashariki, kuna mtu wa kaskazini. Hao ndio walikuwa wanamzunguka. Sasa walimpa vitisho. Kwanza walianza dhihaka, hata ukuta wanaojenga akikaa mbweha unadondoka. Wakafikiri atakata tamaa, akawambia hamna nafasi wala hayawahusu. Yaani wamenikatisha tamaa tena, wapendwa. Hey, wapendwa, mna kazi. Unajua walionidhihaki halafu ni wapendwa. Mimi nikusimulia walionidhihaki. Hey, uje nitakupa hizo ni kodi. Uje nikueleze mimi ana kwa ana, kwa hekima ya Roho Mtakatifu na hekima ya dunia pia, na kwa usalama wa taifa. Sitakwambia wewe shida eti waliokukatia tamaa wamo humo humo ndani. Hey. Waliokatia tamaa eti mchungaji, hivi ni halali mpendwa mwenzio kukudhihaki kwenye biashara? Hey. Dhihaka. Eti maswali, mchungaji, hivi ni halali? Kwa hiyo nikisema sio halali tukampige mawe? Wenye dhihaka wapo tu. Muulize Yesu. Huyu si anatoa pepo kwa nguvu za pepo, ana Beelzebuli huyu. Yesu mwenyewe amemwambia ana Beelzebuli. Anatenda huku, alitenda, lakini mpaka ikafika mpaka ndugu zake akamwambia, Yesu, uende tu Yerusalemu kawaonyeshe watu kwamba kuna unatenda miujiza. Unamekaa kaa tu huku unapiga piga saundi kwetu hapa, nenda Yerusalemu bwana. Baada ya muda wakamuuliza, kaka zako na ndugu zako wanakutafuta. Anasema kaka zangu na ndugu zangu wanaolitenda nini? Wanatenda mapenzi ya Bwana. Mimi sina kaka hapa na dada, achaneni na mimi. Unajua ilifika mahali akawa unajua mimi nampenda Yesu. Kuna kipindi alikuwa na makavu. Hivi unajua makavu eh? Sikufundishi, wewe unafanya hivyo mpaka uvuviwe na Roho Mtakatifu. Maana hata mimi huwa navuviwa. Mfalme Herode akamwambia hivi, ondoka hapa, usiendelee kuhubiri. Wakamletea taarifa, Bwana wamesema eti uondoke. Asema mwambieni hivi huyo mbweha. Hivi mshaona hizo misemo ya Yesu? Mwambieni huyo mbweha, nipo siku 3 hapa napiga kazi, 3 days napiga injili, na aje anikamate. Takamata wakati Yesu, wakati wa Bwana hujafika. Wewe tatizo wewe, woga, woga. You are too scared with mockery. Watu kukudhihaki tu, eti umeogopa kudhihakiwa. Dhihaka ni moja ya mbinu ya shetani. Walivyoshindwa jeshi, wakasema huyu muhuni huyu, tujipange kumpiga. Akasema msinichezee, kuanzia leo nusu mkalinde, nusu wanafanya kazi, na nyie mnaofanya kazi silaha hapa, mkono mwingine kazi. Twendeni kazini wanangu. Huyo ndo Nehemia. Ndo mimi napenda mimi watu wa namna hiyo. Anasema, yani unakuja unahudumiwa kama unavyokuja. Sawa eh? Yaani unavyojileta hivyo hivyo ndio unapigwa. Ndio Nehemia huyo. Dhihaka, vitisho. Ambia tukatisha. Biblia inasema wakaiuka mioyo, wakasema okay, sasa wakapiga mahesabu. Sasa tuanze njama, tumtishe kwamba wewe unataka kutangaza ufalme, umemwasi mfalme. Haya, mimi mwenyewe ndo nimetoka kwa Artashasta. Haya, jambo la pili hilo, Nehemia alikabiliana na njama. Hebu niende Nehemia 2, Nehemia 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Niwape kitu hapo. Maana mnasema utusomee maandiko. Basi ikawa alipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu Na adui zetu wote wengine, kwamba nimeujenga ukuta, nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango. Ukuta ulikuwa umekamilika kweli, lakini milango bado. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema njoo tukutane huko vijiji katika miji tambarare na Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya, kunijeruhi. Walikuwa na njama ya kuniua, ya kuniharibia. Haya, na mimi nikatuma wajumbe. Sasa mmetuma wajumbe? Haya, wewe na wewe na wewe nendeni mkawaambie. Nikatuma ujumbe kusema nini? Hii ni kazi kubwa ninayofanya. I'll never be distracted. Sitatoa focus. I will stay focused to my work. Hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome? Yaani kwa nini kazi ikome? Hebu nipe kwa Kiswahili cha nipe neno. Neno ina utamu wake fulani. Hiyo hiyo mstari wa 3. Kwa hiyo nilituma wajumbe kwao na kuwajibu, kazi ninayofanya ni kubwa sana, siwezi kuja. Kwa nini niache kazi isimame nije kwenu?
Kama nataka huwa hiyo hizi hapa. Yaani nyie mnifanye nisimame. Yaani wamesema kabisa. Eti baba, yaani sasa hivi ndio wanataka
kunifungia biashara. Waifunge. Si ukae chini ujiulize kwa nini wafunge. Ukigundua ni njama, ambia sikilizeni. Nyie hamjui. Kwa usalama mnafahamu. Juzi tu hapo wamekuja watu kunitishia. Si mnajua niliwaambia wenyewe wazee, nilivyowajibu. Si mnaona ile barua niliyoandikia? Kwa maandishi nimewajibu. Mbona msinitishie? Kazi ya Mungu alafu nanitishia. Jamani mimi huwa nafanyaga vitu vingine nyie hamjui. Mimi kunitishia nyau, yani wewe achana na mimi. Kunitishia huwa sitishiwi. Ya, namjua Mungu wako, ninamjua aliyeniita. Ninamjua aliyeniokoa. Unajua shida wewe, huyo bwana wako yani ni wa maluelue. Leo kama huwa anafanya, kesho hafanyi, leo anafanya, kesho hafanyi. Jamani, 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 jamani. Hivi sorry, sorry, sorry. Hivi nawauliza wanangu, hivi Mungu wenu mnamwamini kweli? Nyakati za kutishwa zipo na hazitakoma duniani. Mnayo dhiki, watawaweka hata ndani. Yesu mwenyewe alisema kwa ajili ya Injili. Mimi nimesha kabisa. Wanangu, mimi sasa hivi niwatangazie leo, nawatangazia tena. Kama nilikuwa sijawahi kuwatangazia, nimeshatundika maisha yangu madhabahuni. Hii THM, yaani iwe jua iwe mvua, itakwenda. Watu waje wasije, yani hata nikiwahudumia watu nyie tu mnatosha. Kwani si nyie ndio tunafanya kazi ya Mungu? Kwani kuna shida? Ndiyo najua kuna mambo mengi ninayatamani, lakini yatokee yasitokee. Sasa ndio nianze kusema sasa napunguza mahubiri yangu. Alinitia moyo juzi mwanangu akasema, yani nashangaga ibada ya Kiingereza wanakuwepo hata wawili, mimi nahubiri tu. Yani hivi hivi ninavyohubiri, yani wala sipunguzi. Si mnanisikiaga? Eti sasa ngoja nipunguze dose. Najua leo sasa nitahubiri kuhusu implementation. Eti nimenyong'onyea kwa sababu watu hawajaja. Sokapo. Ha! Ase. Yaani eti nianze kuwa mnyonge. Kama alinitiaga moyo mtu mmoja akasema, unapojiandaa jiandae kuhubiri mtu mmoja. Wakija wawili hiyo ni bonus. Huyo alinibadilisha kabisa maisha yangu. Toka sikio mimi hata akiwa mmoja nitahubiri, utafikiri mpo 80 kama mpo 100. Kama mnataka mje mzile Jumapili moja mpangane nia nyie hila, aje mtu mmoja tu na hamna wa kuimba. Mtakuja mumuulize kwamba hivi nilihubiri au sikuhubiri. Ujumbe nitahubiri ule ule hivi hivi ninavyohubiri. Sasa shida wewe maono yako, yani wewe you are so scared. Nimeanza watu wenyewe hawaji, kazana watakuja. Ha! Wateja wanafikiri kuwa convince ni rahisi. Mpaka watu waje wanunue vitu, waje wakusikilize.
Hata mimi naona neema kuja, mnakuja kunisikiliza. Naona neema. Hey, angalau nafika hata 100 mnanisikiliza. Mimi kwangu ni neema. No, kweli kabisa, yani kabisa niko serious. Yani stani, yani mimi kuwaona hivi. Yani I'm so excited. Kwamba at least I'm ministering to people. Kwani hamjaona watu wanahubiri mpaka madawati? Kwani si hapo hata kwenye mitandao? Mtu anaweka viti, anaweka na speaker, anaanza kuhubiri. Ndio crazy wa kiroho. Nina wito, ndio. Kwa hiyo chochote fanya. Nimalizie na hili sasa. Watu wengine walikuwa na maono. Amini, kilichotia moyo ni kwamba watu wengi walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na ndicho kilicho bidii. Nehemia 4 mstari wa 6. Nehemia 4 mstari wa 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Moyo wa kufanya. That's what it takes. Yaani haijalishi nikiwa na watu 1000 alafu ni wazembe, ni afadhali nipe watu 100 wana moyo wa kufanya kazi. Nikiwa na watu 100 wa kufanya kazi kuliko 1000 ambao ni spectators, washangiliaji. Kilichomsaidia Nehemia, watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, bidii. Sasa nikwambie kitu, ilichukua siku 52 tu wakamaliza ukuta. Haya, twende kwenye hiyo Nehemia 6 mstari wa 15. Nehemia 6 mstari wa 15. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Kazi ikakamilika. Biblia neno inasemaje? Basi ukuta ukakamilika siku ya 25 mwezi wa Eluli, kazi ambayo ilichukua siku 52. The work was done. Kitu ambacho hakijajengwa watu miaka 160. Jamaa kwa maono amekuja kukifanya siku 52. Ni neema ya Mungu. Kama sio mkono wa Mungu na Israeli aseme sasa. Mimi ngoja nikusaidie mambo haya manne kwa haraka. Nitataja tu vitu vitakavyokusaidia kutekeleza mikakati. Jambo la kwanza nimeshazungumza na yaweka tu na ya organize. La kwanza, kuwa na imani. Uwe na imani, uwe na ujasiri, uwe na uthubutu. Ndio siri katika kutekeleza. Katika hatua ya kutekeleza, uwe na imani, uwe na ujasiri, uwe na uthubutu. Ukikosa hivyo, forget about maono. Yaani hapa yote niliyokufundisha siku ya kwanza, nilikuwa natwanga kinu kwenye maji. Kile ambacho umekiandika na kile ambacho umekiamua, umekifanyia mikakati, tafadhali ikifika kwenye utekelezaji, thubutu, uwe jasiri na uwe na imani. Jambo la pili, fanya kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu. Bidii. Mmeona hawa jamaa walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Nidhamu. Nidhamu ni wakati mambo yanaonekana kama hayaendi, jipange tena upya. Tengeneza mikakati ya kukabiliana, mikakati ndani ya mikakati. Unaona Nehemia alivyoanza? Yaani kama wanavyokuja na yeye anafanya. Hey, wametishia kumvamia kijeshi, akaweka na yeye ulinzi. Wamwambia njoo tuongee huko, akamwambia msinisumbue, mimi naendelea na kazi hapa. Uwe na nidhamu na bidii ya kufanya kazi. Jambo la tatu, usikose kuyatangaza au kuyatolea maelezo maono yako. Na hapa ndipo habari ya kutangaza maono pia. Jamani, na hapa kwenye wafanyabiashara wanajua, wanasema biashara matangazo. Unapofanya kazi, tangaza kazi ya Mungu. Haya, sasa kwa nini tunaweka mitandao? Basi tu switch off mitandao.
Kwani mnataka tuweke kwenye nani ili iweje? Kwenye Instagram au kwenye YouTube ili iweje? Si watu wasikie. Of course inawahudumia watu na watu wengine wanasikika. Wanasikia na wanakuelewa na wanaona kwamba hapa maono haya naweza nikafanya nayo. Sasa watasikiaje wasipoambiwa? Kwa hiyo maono yoyote bwana kabisa, kama ni advertisement, hebu uwe fanya strategy za kupromote hiyo biashara. Ni kiroho. Kwani yeye nani alivyokwenda kutoa maelezo kwamba haya jamani, maelezo najua Mungu alinitetea na nini na nini, alafu na mfalme na nini, njoni tujenge. Sasa nataka support. Haya angeenda bubu bubu tu. Umekuja kufanya nini? Niko rohoni. Wengine wako rohoni mpaka wamefumba na vinywa. Njoo uwe kama kichaa. Kwani wewe Joshua hujawahi kuambia? Wapi Mwanjelwa, Mwanjelwa? Hujawahi kusema? Basi anza ububu. Kama watu watapanda hiyo nani, watafikiri tu ni bodaboda unatembea. Hey, unaona hata bajaji hapa. Vipi unaenda? Kwa ni boa. Yaani usionyeshe tu sura. Mzee vipi? Hata sasa hivi twendeni, yaani hata sasa hivi kama mnabisha tukitoka hapa niende tu pale nikaanze kutembea, utasema mzee tunaenda. Haya wewe biashara yako hamna, tunaenda. Waambie. Ndio maana hata hapa tangazeni. Ya, jamani kweli kabisa. Mimi sikiliza. Kweli mimi kabisa. Na ndio maana wanasemaga hivi hata watu mkijitambulisha, jitambulisheni hata na mnakofanya. Mnaona mimi ninavyo introduce watu. Huyu anafanya kazi mahali fulani. Si mnaonaga mimi nikimwadi kwenye group. Sio tu chwa kuna mpendwa. Zamani nilikuwa nasema ameoa hajaoa, yani niliona sio mkumbuka kwenye WhatsApp za mwanzoni. Nasema sema mwenyewe umeoa hujaoa. Maana yake inaweza katokea muujiza humu ndani. Sasa wewe kumbe watu wanakujaga wanazoom wanaangalia amevaa pete hajavaa pete. Ndio hivyo hivyo. Si mnajua ninachokizungumza, kwani hamjui? Mko rohoni sana. Kuna wengine analeta humu Mungu anasema kama vile naona kama network inakamata inaachia. Hivyo hivyo mtaelewa kodi hizo. Lakini nachosema hata kazi basi tujue huyu ni mfamasia, huyu ni injinia. Mwingine nina kazi tu, kwa kweli nina kazi nafanya, ninajaribu jaribu kazi tu hapa mjini. Asanteni sana, nimefurahi kuwa na nyie. Pole. Semaga kwamba mimi ni mfanyabiashara mashuhuri wa vipodozi hapa mjini. Ndio. Sasa, utashangaa, yani hapa hapa tunamaliza tu ibada, dada. Una kwani vipodozi gani unatumia? Unavyouza? Mimi sijui hata vipodozi mnaita nini. Aina za vipodozi mimi sijui. Una nini? Una nini? Sijui. Hivyo hivyo. Nitaanza kujifunza aina za vipodozi. Jambo la mwisho, usikate tamaa mambo yanapokwenda usivyotarajia. Mambo mara nyingine usifikiri yanakwenda tu kama yamenyoka, si kweli. Usikate tamaa mambo yanapokwenda usivyotarajia. Shida yako wewe unafikiri ukianza kwa sababu umeokoka mambo yatanyoka kama rula. Sasa kama huduma yenyewe ya Mungu ina vikwazo, leo biashara ya mpendwa neema ya Bwana ni kubwa mno, inahuisha roho ya jamani, yani watu nahuishwa tu.
Yaani kama nataka story za hata hii miaka 10 tu nilivyotembea na Mungu, I say. Hey! Zipo siku analala. Kuna siku mpaka vinatoka na vipele. Msinione nawaambiaga. Kuna siku unashangaa tu vipele vya homa. Ina maana immunity imeenda chini wiki hiyo. Stress. Unakuaje na stress mchungaji? He. Basi umekufa. Kama upaona stress, well, you are dead. Mambo yaendi, unafikiri jipeni moyo. Ndio maana Mungu akasema utajipa moyo, hujashuka moyo. Sasa dawa hapa ni kuomba na kuendelea kupambana. Yaani dawa ya kwenye vipingamizi ni kuomba na kuendelea kupambana. Namalizia na mstari huu, twende kwenye hiyo Nehemia 6 mstari wa 9, mtanielewa. Wakati anaendelea kupambana Nehemia, lakini anaomba. Na ndio maana nilikwambia kila hatua lazima maombi. Kila hatua wote walikuwa wakijaribu kutuogopesha. Hiyo hapo. Wakifikiri hivi mikono ya watu italegea kiasi kwamba hawataweza kufanya kazi. Kwa hiyo walikuwa wanatutisha wakijua kwamba tutalegea, hatutafanya kazi, nayo haitakamilika. Walijua hatutakamilisha. Lakini niliomba nikasema, E Mungu, sasa nitie mikono yangu nguvu kuendelea kupambana. Hayo ndio maombi wakati unapotekeleza. Mambo yaendi, njoo nikuwekee mikono, na maombi nitakayoomba ni hayo hayo, Bwana mtie nguvu. Ndio. Hata leo tumemwombea Kibasa. Mimi mmesikiza, nimeomba kabisa, nasema wazazi wape faraja na watie nguvu kwenye wanaopitia. Najua kuna kushuka. Usicheke mtu akinani. Huyu hapa mtumishi wa Mungu anasema sasa nitie nguvu, mikono yangu itie nguvu. Baba naomba, ni kweli wanataka kutu, ni kweli nimeshawajibu, ni kweli niko tayari kuendelea, lakini ukweli somewhere somewhere hawa jamaa wanaweza kufanikiwa. Sasa Baba, magoti yangu mimi sijachoka. Nikaomba, nikamwambia Baba nitie nguvu. Ni maombi yangu katika mchana wa leo mwanangu. Bwana akutie nguvu katika maono ulionayo. Wengine mpo kwenye hatua ya kutafuta maono, Bwana awape wazo. Wengine mpo kwenye hatua ya kutafuta taarifa, Mungu awape taarifa sahihi. Wengine mpo kwenye mikakati, kufanya mikakati, Bwana akupe mikakati sahihi. Wengine mpo kwenye utekelezaji, mambo hayaendi, Bwana akutie nguvu, Bwana akuinue, Mungu wa Maboko akuinue. Mungu aliyenitetea katika maisha yangu. Nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kuona Mungu akiniacha. Natangaza katika madhabahu, ninamtakasa Mungu wangu katika mchana wa leo. Bwana hajawahi kuniacha. Nyakati za kunikatisha tamaa zilikuwepo, nyakati za kunifanya nisononeke zilikuwepo. Naam, hata sasa zipo nyakati za kushindwa, zipo nyakati za kuumia, lakini maombi yangu nasema Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, nisonge. Baba nitie nguvu. Wanahitaji kutiwa nguvu. Kuna mtu amekata tamaa katika maono alionayo, namuona kabisa, aje hapa mbele nimwombee. Kuna mtu ana maono na amekata tamaa. Praise team, naomba mpande.
Hallelujah.
Kuna mtu katika maono yake amekata tamaa hata kabla hajaanza, lakini kuna mwingine yupo kwenye utekelezaji, kuna jambo linamkatisha tamaa kabisa. Naomba pita hapa mbele nikuombee.
Baba, ni maombi yangu,
Washakabose kanto sayakadi likasayakadi soshekemanda likatasara mamonde soki likayanando sayakatarabado seke likayanandarababo sayana kando seke bosh likayamando sayakarababoriana laya karamamonto saya kara likayamando soyo kotokorobobobo seke.
unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Ye Yesu, ni maombi yangu, unikumbuke,
Pandeni mstari moja, panga mstari moja. Lika na morobobo seke poyamanda sayaka likayamando sayaka rababaremoya likaya rabaramando soyokopo
mbingu zikijaa,
Baba, tia nguvu watu wako. Baba, watie nguvu watu hawa. Baba, hatua yoyote walio nayo katika maono yao, Baba, ni wakati wa wewe kuingilia kati, uwatie nguvu, uwasaidie Bwana, uwawezeshe katika jina la Yesu.
Baba, ni maombi yangu. Yesu, ni maombi yangu.
Bwana kutie nguvu, Bwana kutokee, Bwana kusaidie, Bwana kuinue, Bwana kufanikishe katika jina la Yesu.
Mbingu zikijaa
Nguvu zote zilizokatisha tamaa kwenda kinyume nazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
sifa, haleluya yangu
Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, Bwana kutokee katika maono yako, katika hatua uliyofikia.
Yesu ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa, zikijawa sifa,
Bwana akashughulike na wewe katika jina la Yesu. Bwana akakupe neema ya kuvuka salama. Bwana akakufanikishe, Bwana akakutokee, Bwana akakupe uwezesho, Bwana akakupe nyenzo, Bwana akakupe zana, Bwana akakupe watu, Bwana akakupe uvumbuzi.
Baba ni maombi yangu,
Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, sifa, sifa,
Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutendee katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezesho, pokea uwezesho katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
haleluya, haleluya, Yesu,
katika jina la Yesu.
haleluya,
Wewe pepo unaleta toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
haleluya. Yesu anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena.
Toka, toka pepo, toka pepo.
Kila jicho litamwona,
Kataria, Kayamandoseki, Itayabaturiama.
kila ulimi utakiri,
Bwana kutokee, Bwana kufanikishe, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema, Bwana kukumbuke, Bwana kuwezeshe, Bwana kuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kila jicho litamwona. Amen, amen,
Bwana kutetee, Bwana kupiganie, Bwana kupe neema, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kutie nguvu, Bwana kusaidie, mtetee kwa Bwana.
amen, amen, amen. Yeah.
Bwana jipiganie Bwana, Bwana
Anakuja Yesu.
mwezeshe Bwana, tie nguvu Bwana, onyeshe njia Baba, mpe neema, mpe neema. Naomba neema kwa ajili yake, neema ya kushinda, neema ya kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Anakuja Yesu.
Bwana kutetee, Bwana kufanikishe, Bwana kupe msaada ambao unastahili.
Jiandae, Yesu
Bwana